Kutoka Bukoba kanda ya Ziwa mkoani Kagera, tuelekee sasa kaskazini mwa Tanzania mkoani Arusha ambapo naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angelina Mabula ameziagiza halmashauri zote hapa nchini kuingiza takwimu sahihi za viwanja na mashamba na kujua idadi yake sambamba na kuingiza katika mfumo wa ulipaji kodi kwa njia ya kielektroniki ili kurahisisha ukusanyaji wa mapato. Naibu Waziri Mabula ametoa agizo hilo huko Arusha alipotembelea baadhi ya halmashauri na kukagua mifumo ya ukusanyaji wa kodi ya ardhi na kubaini changamoto ya uingizaji wa takwimu sahihi za viwanja pamoja na mashamba. Taarifa ya Justin Msechu inasomwa studio na Elisha Elia.
Ziara ya naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angelina Mabula inaanzia katika jiji la Arusha ambapo anakagua mfumo wa ukusanyaji kodi kwa njia ya kielektroniki na kujionea changamoto za mfumo huo.
Tumekuja tukalenga zaidi yale maeneo ambayo yale yaliyopewa kiujumla kama Unga Limited, Njiro na maeneo ya namna hiyo, kwa sababu ni rahisi kuyafikia. Tunatumia
Watu ukaniambia mengine sio rahisi kuyafikia wakati mmepima wenyewe, mmempimia mkampa na hati. Maana yake nini?
Kisha naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi anaziagiza halmashauri zote nchini kurekebisha mifumo ya kuingiza takwimu katika mfumo wa ulipaji kodi wa kielektroniki ifikapo Juni 30.
Viwanja vyote, mashamba yote yawe yameingizwa kwenye mfumo. Mkuu wa idara yeyote pamoja na mteule, kama si mkuu wa idara, maana wengine wanaweza kukuta ni mteule lakini si mkuu wa idara, mkuu wa idara mwingine. Hao watu wawili ikifika 30th June hawajakamilisha kuingiza data zao kwenye mfumo, hao sisi tunawahesabu si watumishi wetu kwa maana ya kusimamia sekta ya ardhi.
Pia ameagiza kuandikiwa notisi ya siku 14 wadaiwa wote wa kodi ya ardhi ikiwamo viwanja na mashamba ili waweze kulipa madeni yao.
Hapa Arusha City na 68. Tukienda kule Arusha DC wana bilioni 49 kwa mkoa wa Arusha. Karatu wana bilioni 27. Longido wana bilioni 15, Meru wana bilioni 6, Monduli wana bilioni 5, Ngorongoro ndo wana kidogo wana bilioni 3. Hizo zote ziko nje zimelala, alafu tunasema hatuna pesa. Wasave notice hiyo within 14 days, hawajatoa hela yao, peleka Baraza la Ardhi na Nyumba.
Naibu waziri huyo pia amekagua jengo linalotarajiwa kuhamishiwa ofisi ya ardhi kanda ya kaskazini inayohamia jijini Arusha kutokea Moshi mkoani Kilimanjaro. Mimi ni Elisha Elia wa TBC.